Habari yako dada? Naruhusiwa kukaa hapa?
Ndio, unaweza ukakaa.
Asante. Naomba nikuulize kitu.
Ndio, unaweza ukaniuliza.
Hivi unayeongea naye hapa unamfahamu au kuna mahali ulishawahi kumwona?
Hapana. Sikufahamu na wala sijawahi kuona sehemu yoyote.
Mimi nakufahamu. Wewe unaitwa Salmada, unafanya kazi kwenye kampuni fulani inayojihusisha na mambo ya usomaji ramani. Sasa basi, mpango wa kusoma ramani kwa kitabu kidogo cha Saiba naomba uachane nao, bila hivyo nitatoa uhai wako.
Mama! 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 Mama, unalia mama?
Queen Betty kanipiga
Kunibeti kakupiga? Mama, tatizo ni nini?
na hata kitabu chako amechukua, ametoka nje.
Kachukua kitabu changu Queen Betty. Mama, niambie kaelekea wapi? Mama! Mama!
Baba,
Mama! Naomba uniache.
hapana, usiende baba, usiende.
Mama, kile kitabu ni cha kwangu. Na yeye ni mtoto wa kike. Niache. Naomba kitabu changu. Naomba kitabu changu. Dada, naomba kitabu changu.
Wewe mpumbavu, ni una kitabu na mimi?
Wewe unakuwa na tamaa, mama kanaweza kila kitu. Umeenda leo umepiga mama. Umefanya kila kitu unachojua wewe, lakini wote sihitaji. Naomba kitabu changu.
Ndio ninacho mimi na sikupi.
Dada, naomba kitabu changu. Sitaki kwa bibi tu, naomba kitabu changu.
Leo ndio mwisho wako wa maisha. Na wewe funge huo mdomo wako. Kisikia halali yangu.
Sawa. Sawa. Niue. Niue. Kwa sababu baba, ulimwa wenyewe kwa mkono wako. Nahitaji na mimi kwa mkono wako. Niue. Niue.
Habari yako?
Salama. Shikamoo.
Marhaba.
Jambo.
Jambo.
Eti samani, wewe ni mwenyeji wa nyumba hii?
Mimi ni mwenyeji.
Okay. Queen Betty tumemkuta?
Queen Betty hayupo.
Yupo nani?
Yupo shangazi.
Shangazi ndo nani?
Shangazi ni mamake na Queen Betty.
Okay. Tulikuwa na shida naye.
Aya, karibuni ndani.
Asante.
Oh, kuna wageni?
Yeah.
Karibuni sana.
Sasa hizi mama.
Salama tu, jambo.
Sijambo.
Shikamoo.
Marhaba, jambo. Karibuni.
Asante sana.
Oh, karibuni sana.
Asante. Okay, samahani mama.
Bila samani.
Sisi ni maafisa polisi. Tulikuwa na shida na Queen Betty.
Queen Betty?
Ndiyo, Queen Betty.
Wa kazi gani?
Kwamba Queen Betty tunamhitaji aweze kusaidia serikali vizuri na kwa karibu, kwa sababu siku za nyuma kuna tukio la mauaji lilitokea.
Naelewa sana na nafahamu kama serikali ipo kwa ajili yetu sisi raia wake. Lakini kwa nini msimtafute mtu mwingine?
Hilo hapo linaweza likawepo, lakini tunaamini Queen Betty ana msaada mkubwa sana kwa serikali. Tujue ni namna gani ya kulisolve hili hapa tukio.
Lakini Queen Betty hayupo.
Sawa mama, labda nikutoe tu wasiwasi kidogo. Sisi ni maafisa wa polisi tu. Hatuna nia mbaya na Queen Betty. Kama unavyofahamu polisi tupo kwa ajili ya kulinda mali, Mali na kumlinda raia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusiana na sisi. Okay, asante mama. Tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Haya, karibuni tena.
Asante. Sisi tunaenda.
Haya, karibuni tena.
Mama! Mama! Mama!
Queen
Mama! Shikamoo mama.
Vipi?
Safi. Mama, anaendeleaje hapa?
Serikali inakutafuta. Inatambua wewe ndio ulimpiga risasi Swaiba.
Kwa mapolisi wamekuja hapa nyumbani kunitafuta mimi.
Ndiyo. Na Swaiba hajafa.
Hajafa, risasi ya kichwa.
Ile risasi imemfanya tu awe chizi. Na anakunywa dawa zake, anapokunywa zile dawa akili inakaa sawa, nguvu ya ile dawa ikiisha, akili inarudi vile vile.
Mama, tufanyaje?
Mwanangu, hebu niambie wewe tufanyeje?
Mama, twende kwa mganga tukamue kabisa asionekane.
Nisikize kwa makini mwanangu. Mimi na wazo moja. Kwa kuwa zile dawa ndo zinamfanya yeye awe na akili vizuri. Tusiibe zile dawa.
Tutaibaje mama?
Mimi nitajua. Kisha zile dawa tunahama kabisa mji. Tunaenda mkoani. Ah, baba.
Eh, mama.
Habari gani?
Salama tu, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Ah, mimi mzima tu hapa, nashukuru Mungu.
Eche. Maana nikajua hapa tena nikija nitakuta kufuli tule na ning'inia sikute mtu.
Hapana mama, tupo ila mgonjwa nimemwacha ndani.
Umemwacha ndani.
Kalala. Na nishampa dawa. Nimempa vidonge viwili. Amekunywa, lakini kama hivyo kwa kawaida kwa sababu na mwingine wanatamani yeye mwenyewe anywe dawa. Dawa nyingine nimemwekea mfukoni.
Sawa kabisa. Sasa maana naona wewe ni mtu wa kutoka. Si?
Ah, hamna mama. Mimi ngoja nikafuatie chakula kwanza. Afu narudi sasa hivi.
Ah, ngoja mimi nipite ndani nikamuone.
Haya mama, sio muda.
Haya, asante sana.
Haya.
Swaiba. Swaiba.
Mimi kama nilivyokuambia, yaani mimi sihitaji maelezo mengi, nataka kibali.
Sasa hivi wewe nimekwambiaje? Nimekwambia huko ulikotoka, njoo na barua ya mwenyekiti ambayo ina muhuri na sahihi yake, tutakupa kibali. Ila sio kwa hivyo unavyotaka, sawa?
Acha dharau wewe, mimi mwenyekiti atakiwa nifuate mimi, sio mimi nimfuate mwenyekiti. Wewe nipe kibali nikafanye shughuli zangu, mbona nikishindwa kunielewa?
Sasa hayo ni ya kwako wewe, mwenyekiti usijie akufuate wewe, hayo ni ya kwako. Mimi si utaratibu ambao tunaujua, sawa? Njoo na kibali, njoo na barua yoyote ile pale ambayo wewe itakusaidia kwa sisi tutakupa kibali. Lakini hatutoi kwa hivyo, sawa? Nampo. Salama tu, habari? Vipi? Sasa huyu jamaa bwana anadai yeye ni mganga sawa.
Alafu mimi sijidai kuwa mganga, mimi mganga, acha dharau, unajua wewe nikimzingua sana.
Kwa hiyo nimwambiaje? Sasa kama anataka kibali, sasa kama unataka kibali, njoo na barua mwenyekiti, sawa? Tutakupa kibali, lakini sio kuja tu eti anakuja anataka kibali. Sasa tutakupaje kibali? Kwa hiyo
Unajua blaza, mimi mganga, hata sikufichi. Yaani mimi katika waganga, mimi nimekamilika. Yaani mimi vitu vyote vipo humu. Lakini yeye namweleza nipe kibali ndio atake kunielewa.
Sikiliza. Kwamba tushapokea kesi nyingi sana za waganga. Kwamba nyinyi kwanza mnasababisha vifo vya maalbino mtaani huko, mnasababisha ujambazi, mnasababisha ujangili.
Mimi sio tapeli wala si huyu albino. Yaani mimi ndio nimekamilika. Angalia kwenye begi langu, kama utakuta kiungo kimoja cha albino. Vitu tosha hivi vinajieleza kwamba mimi mganga, lakini nyinyi mmeshindwa kunielewa. Mambo yale.
Sikiliza, wewe unajiita mganga. Unajiita mganga?
Mimi sijiti.
Una leseni ya Tanzania kuendesha uganga wako?
Hizo dharau sasa nikizileta ujue.
Unataka uigeuze sheria ya serikali?
au tumweke ndani.
Acha dharau wewe. Mimi ukiniweka ndani huko dakika mbili nyingi ndio nikitoka hapa. Nikileta dharau.
Hata kutishia Simba kuchora bwana. Ah. Mambo gani haya?
Ese. Yaani
Si.
lakini watu kama wanatokea.
Umeona, si changamoto kubwa sana unajua. Kubwa sana. Okay, naona uko na document hapo. Vipi?
Unajua hii document za kuhusu ile kesi ya Mzee Jengua.
Okay, sawa sawa. Vipi, tayari ishakamilika?
Ishakamilika kila kitu.
Okay.
Hivi karibuni watuhumiwa wanaweza kupanda kizimbani.
Haina shida.
Okay.
Kwa nini mimi? Nina kosa gani mimi? Wameniibia dawa zangu. Hawataka kuniua. Ina maana hawajaridhika na nilichonifanyia. Hapana. Wakitaka kuniua, si bora wangeniwekea hata sumu kwenye chakula. Sina makosa mimi. Lakini bado nazidi kufanyia vitu kama hivi.
Swaiba, twende tukapate chakula.
Sina haja ya kula ndugu yangu. Na sidhani kama nitakula tena kwa sasa. Nimeibiwa dawa zangu. Muda si mrefu nitakuwa kama wale.
Swaiba, usilie Swaiba. Maana ukilia utaugua homa Swaiba.
Thomas, naomba unaponiona nadhalilika usinitupe. Naomba nikukabidhi funguo. Maka na imani muda si mrefu siwezi kuwa kama hivi nilivyo tena. Sina msaada wangu mwingine, msaada wangu zilikuwa ni dawa. Sina dawa tena.
Usijali Swaiba. Mimi nitakusaidia. Nitakuwa na wewe bega kwa bega pindi upatapo matatizo yoyote yale Swaiba. Pole Swaiba. Pole Swaiba, pole. Unajisikiaje Swaiba?
Niko vizuri.
Pole sana rafiki yangu. Naamini Mungu atakusaidia Swaiba, usijali kwa hilo. Twende ndani tuka.
Ah. Ah!